Karibu sana katika sehemu hii ya 15 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Lifute Chozi Langu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Richard Kumuyola anayepatikana kwa simu nambari 0763 988244, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment, tunaopatikana kwa simu nambari 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, basi utagundua kwamba sehemu iliyopita, sehemu ya 14, tuliishia pale ambapo nilikuwa nimekutana na adui yangu Ramadhani, akazipokonya zile fomu na kisha akazichana. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya, karibu sana katika sehemu hii ya 15. Rama, Rama, Rama wewe! Nikamuita, nikamkamata moja kwa moja, nikamkaba shingoni, nikamrundika ngumi akadondoka chini. Rama, Rama, Rama. Nikamuita tena, hasira zikawa zimenizidi. Nilikuwa na hasira sana mara baada ya kunichania fomu za mdogo wangu Mariana kwenda kuanza shule. Nilikuwa na hasira sana mara baada ya Rama kufanya vile. Mbona umechana fomu ya mdogo wangu? Nikazidi kulalamika huku nikiwa nimemkandamiza chini, anahema kama anakata pumzi vile. Nikampiga ngumi za usoni. Akaendelea kulia huku damu zikiwa zinamtoka puani. Aliendelea kulia tu. Nilikuwa nimepata hasira sana. Kwa sababu gani achane fomu ya mdogo wangu Mariana anayeenda kuanza shule? Kwa nini? Alikuwa analia pale chini, lakini sikutaka kabisa kusikia kilio chake. Hiyo ndio ilikuwa siku Rama amenikosea kuliko siku zote kabisa. Heri angeendelea tu kunidhihaki kuliko kuchana karatasi ya mdogo wangu Mariana. Nilimpiga sana siku ile mpaka watoto wengine wakatuzunguka. Akaja mwanaume mmoja anayo fimbo mkononi akatuchapa na kututenganisha. Alikuja kututenganisha mwanaume mmoja. Ilikuja kusitisha ugomvi ule. Ilikuja kusitisha. Nikakimbia nikamwacha pale pale chini amekula kichapo. Nikakimbia nikimwacha pale pale chini akiwa amekula kichapo changu. Nikaelekea kwa kaka nikiwa bado nimejawa na hasira katika kifua changu. Nilienda kwa kaka. Nikafika nikamkuta kaka Dube kama kawaida yake, alikuwa ameshakunywa maji. Alikuwa tayari ameshalewa. Mkononi alikuwa na sigara yake inatoa moshi tu. Pombe tayari ilikuwa imeshamfika kichwani. Nikafika, sikutaka kabisa kuongea naye mengi. Nikakaa naye kama dakika kadhaa. Nikashindwa kabisa nianzie wapi kusema kwamba fomu imechanwa na Rama. Nilishindwa, nikatoka nikaenda nyumbani kwenda kutafuta chakula kwanza. Nilienda kwanza kwenda kutafuta chakula. Nikamkuta mdogo wangu ameshapika tayari wali kwa samaki. Alikuwa anafahamu kabisa kupika vizuri. Nikaingia na kisha kuchukua sahani. Akaja Mariana akanipakulia, nikaanza kula kwa haraka. Lakini kuna siri ilikuwa inanifunga sana katika kichwa changu. Ilikuwa ni kuhusu fomu ya Mariana ya kujiunga na masomo yake ya shule ya msingi. Ilikuwa ni kuhusu fomu ile. Jambo lile lilikuwa linaniumiza sana. Kwa nini fomu ichanwe? Nilikuwa naumia sana kuhusu jambo lile. Nilienda leo kuchukua fomu yako kwa mwalimu. Nikazungumza. Kaka, naomba nione basi hiyo fomu. Mariana alizungumza. Wakati nakuja njiani nikakutana na Rama. Nikaendelea kusimulia katika utulivu mkubwa sana. Nilikuwa namsimulia mdogo wangu Mariana. Kaka, Rama yupi? Rama yupi? Nikauliza. Yule basi Rama wako akina Hemedi. Ah, namfahamu, si mwenzake na Hemedi. Ndio huyo huyo. Kaninyang'anya na kisha nikampiga vibaya sana. Iko wapi sasa hiyo fomu kaka? Si ameshaichana sasa, mimi nifanyaje? Nikajisemea vile huko Mariana akiwa kakamatwa na jinamizi la huzuni ghafla. Mdogo wangu Mariana kaanza kulia. Alianza kulia. Alianza kulia mdogo wangu Mariana. Ikabidi niweke sahani ya ubwabwa pembeni na kuanza kumbembeleza. Alikuwa analia sana. Alikuwa analia. Alikuwa analia huku akiwa anasema kwamba nifuate ile fomu. Nifuate. Nitaipata wapi sasa? Nilikuwa najiuliza mwenyewe nikijua kwamba imeshachanwa kabisa. Chakula changu hakikulika tena mdogo wangu alipoendelea kulalamika. Nikaanza kufikiria nitaipata wapi ile fomu kabla kaka hajafahamu lile. Nikarudi nikaeleze hali halisi kwa mwalimu pale dukani kwake, atanielewa tu. Niliwaza vile.
Nilikuwa nawaza vile kwamba nirudi tena kule kwa mwalimu, atanielewa tu. Lazima nielewe. Niliweza kutoka ndani nikamwambia mdogo wangu awe na amani tu na nyamazi, kwa sababu nilikuwa naenda kuichukua fomu nyingine na kuileta. Nikajijaza matumaini mengi, nikachomoka kama mshale wa moto mpaka dukani. Na ilikuwa ni bahati kama ya mtende, nikamkuta mwalimu amekaa kwenye kiti chake cha kuzunguka bado hajatoka. Niliweza kumkuta mwalimu. Niliweza kumkuta mwalimu bado akiwa amekaa pale pale hajaondoka. Mwalimu, shikamoo. Nikasalimia. Kiokote wewe si umenisalimia tena muda si mrefu hapa. Haya, marhaba rafiki yangu, sema sasa. Alizungumza mwalimu. Mwalimu, nikaita. Naam Kiokote, niambie rafiki. Mwalimu, ikawa kama ni kero sasa. Nilikuwa naita tena jina lile kwa mara ya tatu. Nilikuwa nashindwa kabisa nianze vipi kueleza shida yangu. Nilikuwa nashindwa kabisa nianze vipi kueleza shida. Wakati ule mwalimu akawa ananitazama tu akidadisi nitaka kusema nini. Nikaeleza tukio moja baada ya jingine kama nasimulia filamu. Kwa kwanza nilivyokuwa nimeipokea fomu mpaka kilichonikuta njiani. Mwalimu alikuwa muelewa sana. Nilipomaliza tu kueleza kila kitu, akachukua fomu nyingine akanipatia. Ipeleke hii sasa kwa kaka yako, alizungumza vile tu mwalimu. Alikuwa ni muelewa sana mwalimu yule. Aliweza kuchukua fomu nyingine na kunipatia. Nashukuru sana Mungu ameniona. Nikamshukuru tena na tena mwalimu yule na kisha kuondoka kurudi nyumbani. Ilibidi nianzie nyumbani kwa mdogo wangu kwa sababu nilijua tu kuwa bado naililia fomu yake na ndipo niipeleke kwa Dube. Nilipomwonyesha mdogo wangu akafurahi sana, naye akashukuru sana. Akapeleka waziwazi shukurani zake kwa Mwenyezi Mungu kwa kukisikia kilio chake. Nikaiweka mezani ili kaka akija pombe yake itakuwa imekatika nimuonyeshe. Nilijua kwamba hata kama nitaipeleka kule aliko basi asingeweza kabisa kuelewa hata kidogo. Alikuwa amelewa ule mchana. Alikuwa amelewa, kwa hivyo asingeweza kabisa kuelewa kama ningepeleka kule alipokuwa. Alikuwa anasubiri tu jioni afike aweze kuiona. Furaha yangu ilikuwa ni kumuona mdogo wangu akiwa na furaha, kwa sababu kwenye tumbo la mama yangu ni sisi wawili peke yake ndio tulikuwa tumezaliwa. Kwa jinsi yoyote basi tulipaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya mpaka wakati ule. Ulikuwa ni wakati ambao tulikuwa tumempata mkombozi wetu kaka Dube. Tulikuwa tuna haja ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kuna jambo zito binafsi lilianza kunipa sintofahamu. Kaka alikuwa ameanza kuturejea nyumbani, na hata usiku pia alikuwa anasema kwamba anaenda kazini. Akitoka huko ilikuwa ni asubuhi ya siku nyingine ndipo alikuwa anaingia, na hata siku nyingine pia alikuwa anatugongea mlango usiku wa manane. Hali ile ilianza kunipa hofu kubwa. Nilianza kupata wasiwasi sana juu ya hali ile, na sikutaka kabisa kumuuliza, lakini nikaanza kufanya uchunguzi wa kina. Wakati swala la mdogo wangu lilikuwa limeshakamilika, basi nikaanza kujenga mahusiano ya karibu zaidi na kaka ili niweze kumdadisi na kufahamu mengi kutoka kwake. Nikaanza kuwa rafiki yake wa karibu. Siku moja usiku sikuingia ndani kulala, nikatoka na kukaa nje karibu kabisa na geti. Kaka alikuwa bado hajafika na ilikuwa inakaribia saa 8 za usiku. Ilikuwa inakaribia saa 8 za usiku. Nikachukua shuka na kujifunika kupambana na lile baridi la pale nje. Masaa yakabibana ikafika hadi saa 9 za usiku. Hali ya mtaa ule ilikuwa imetulia sana. Mara ghafla nikasikia watu wanakuja wakikimbia nje ya ile geti. Walikuwa wanakuja watu wanakimbia. Nilisikia watu wanakuja wanakimbia nje kwenye geti ile. Nikashtuka sana. Nikataka kukimbia, lakini kwa sababu nilikuwa nimeyataka mwenyewe na nimeyashavulia nguo, cha msingi ilikuwa ni kuyaoga tu. Nikategesha sikio langu na kunasa kila kitu. Niliweza kutegesha sikio niweze kusikia kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kwa watu wale. Dube baba, hiyo iweke kwako, alafu asubuhi sana ipeleke kwa jamaa. Mwanaume mmoja alikuwa anazungumza kwa kunong'ona. Nilisikia mazungumzo yale. Okay poa, haina noma. Mwingine akajibu, na huu mzigo vipi wana? Huu mzigo vipi? Huyu alikuwa amefanana sana sauti yake na ya kaka Dube, lakini sikutaka kabisa kujihakikishia kwamba ni yeye kweli. Sikutaka kabisa. Huu mzigo fanya 20 20 wana. Tuko vibaya sana leo. Walionekana kama walikuwa wanagawana pesa. Nikashtuka ghafla mara baada ya geti kuanza kufunguliwa. Nikakimbia mpaka ndani, nikafunga mlango na kuigiza kama nilikuwa nimelala. Nikalifunika na shuka langu nililokuwa nimetoka nalo kule nje.
Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 15 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Lifute Chozi Langu. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya karibu sana katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 16 ndani ya Lifute Chozi Langu.